Kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wechilongea sawa, nisaidie hapo, tutaongea tu dakika chache sana. Mimi kwa majina naitwa Ulimwengu na tunatokea kwenye kanisa la Methodist Huru hapo Louisville, Kentucky. Mchungaji wetu yupo huko chini, lakini pia mtumishi wa Bwana hapa tulishiriki naye kwenye makundi kadha wa kadha ambayo yalikuwa ni makundi ya huduma.
Hewa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo nina kila furaha ya kumuita mtumishi kwa sababu hatukushiriki naye kwenye vikundi vya wauza bangi, lakini tulishiriki naye kwenye vikundi vya huduma ambalo limetupa faraja sana. Baba, funga mlango, naona fujo zinaingia ndani.
Wamesema kuhusiana na hewa wanataka ndio.
Ewa alafu dirisha miingia bala basi mule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mwakataze fujo au mwambie tunafanya huduma hapa. Baba, nisaidie kufungua kitabu cha Ayubu 19:26 mpaka 27. Karibu tuzungumze tu kidogo. Ayubu sura yake ni ya 19,
Ndiyo. Ayubu 19.
26 mpaka 27. Usome kwa sauti.
Ndiyo, Ayubu 19:26 hadi 27.
Ndio.
Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine.
Ndio. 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 Ndio.
Mtima wangu unazimia ndani yangu.
Aha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni maneno ya mtumishi wa Bwana Ayubu baada ya mateso mengi sana kumpitia na taabu nyingi ambayo ilifika mahali akakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nianze kuambia maneno haya watu wa Mungu, kufa kabisa huko ambako sisi tunakufa, kufa tu kabisa au kuwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa mbinguni ambaye mimi namjua hakuwahi kupangilia mwanadamu hafe. Kwa nini niseme hivi? Kwa sababu wakati Mungu anamuumba mwanadamu alimpa sheria. Lengo la Mungu kumpa mwanadamu sheria, alitaka mwanadamu aishi kwenye ile sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kufa kulitokea wapi? Kufa kulitokea baada ya uasi wa sheria. Mwanadamu alipoiasi sheria ya Mungu ndo mauti ikaonekana. Ikatokea na kufa utafanya nini? Na kufa utakufa. Lakini ukija kuangalia chimbuko la hiki kifo, chanzo chake ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuna lugha moja ambayo ni nzuri sana ambayo mimi napendaga kuitumia, nasemaga hivi, mtu ambaye ameokoka huwaga hafi, analala. Ndio maana Mtume Paulo alisema na wale waliolala katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye wokovu, ukiokoka kabisa hata kufa kwenyewe hahufi, umelala tu. Ndio maana Paulo kwenye nyaraka zake nyingi anasema wengine wamelala. Wengine wamelala. Kulala ni kulala tu ambako wewe unalalaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anayelala ana matumaini ya kuamka. Ataamka siku moja, si kweli?
Ndio.
Sasa tunaposema kwamba kuna ufufuo ama yapo maisha mengine ambayo tutakwenda kuyaishi baada ya kufa, basi wewe jua anayekufa hana tumaini la kuamka tena, ila anayelala huyo ataamka tena. Sasa turudi huku kwa huyu mtumishi wa Bwana Ayubu. Ayubu anasema hivi, yeye hata kama ngozi yake itaharibiwa, ila bado anayo matumaini ya kumwona Mungu. Swali ni atamwonaje Mungu huyo Ayubu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu atamwonaje Mungu wakati ngozi imeshaharibika? Ndio maana kuna watu wengine vinawachanganyaga, anasema mtu akifa anakufa. Unaona hao ndugu zetu wa Marekani hawa ambao wanatuwekea fujo, wanachoamini, tuliwahi kuongea na wengi, unakuta anasema mwanadamu ukifa yameishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kelele zote hizi na ukaramusi wote kwa sababu wanaamini mwanadamu akifa vinaishia hapo, hawaamini kwenye maisha mengine baada ya kufa. Ndio maana wanasumbuka sana. Ila tunajaribu kuongea kwa nafasi ndogo ambayo tunaipata. Wasema mtu wa Mungu, ni kweli tunaishi leo, ila naomba ujue mwanadamu sio huu unayemwona hapa leo, sio hii ngozi hii na hii kinwa. Mwanadamu ni hiyo nafsi hiyo ambayo iko ndani yako, ni ile ambayo Mungu alipuliza mwanadamu akawa hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hiyo Ayubu anasema baada ya ngozi yangu kuharibika, pasipo mwili nitamwona Bwana. Sasa sisi ambao tumeokoka tutafute sana hayo maisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuyatafute sana hayo maisha. Bado tunaishi hapa duniani, ni kanafasi kazuri sana. Kwa hiyo ukitaka kukufa ni wewe mwenyewe unataka kufa, na ukitaka kulala ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uchaguzi ni wetu sisi. Ukitaka kwamba siku ya mwisho ulale, utalala. Ukitaka kufa siku ya mwisho utakufa. Kwa hiyo kwenye maisha, Yesu Kristo alikuja kututoa kwenye umauti ambao tulikuwa nao ndani yetu. Maana imeandikwa mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa sababu hiyo ukifanya dhambi, ukiwa unaishi kwa kufanya dhambi, mwisho wa siku ni kufanya nini? Ni kufa. Lakini hata hivyo kuna wafu wengine ambao tunaishi nao. Mtizame jirani yako, muulize umekufa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwonaje jirani yako amekufa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wafu ambao, kwa sababu mfu ni nani? Mfu ni yule ambaye anatenda dhambi.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mfu ni nani? Yaani wewe jua tu Adamu alipotenda dhambi mara moja kwa Mungu alihesabiwa kwamba amekufa. Kwa hiyo na sisi wawili tu tuangaliane hapa. Tuseme mtu wa Mungu, kwa kile ulichofanya jana we ni maiti, kasoro tu hujaanza kunuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Ndiyo, ndiyo.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba ukifanya dhambi hapo tayari umeshakufa. Sasa niombe sana watu wa Mungu, bado tuna nafasi ya kuyatengeneza maisha. Na ubaya zaidi ya kifo huwaga hakiagi. Ninaposema sasa kifo nazungumzia kifo cha mwili. Ila mwanadamu mwenyewe nafsi huwaga hafi. Nafsi yani mtu akifa ile nafsi inakuwa inachomoka tu kufa. Inaenda mahali husika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hiyo nafsi inaenda pale ambapo matendo yako ulitenda. Sasa una matendo gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maeneo kama haya ya msiba ni maeneo ya kuja sana. Kwa sababu ukifikiria tu ndugu ambao ulikuwa naye jana na juzi, unamwona leo hayupo, lazima tujifunze sana watu wa Mungu. Kwenye matukio kama haya, amna, ni maeneo ambayo lazima tujifunze sana na tuseme, wakati mwingine kama unajiuliza, mwisho wa mwaka tu ikawa tariki ile ile ya mwisho wa mwaka, nikaanza tu kupita kwenye nyumba kwa nyumba, naenda nauliza watu mwe, huyu Mungu mpaka akulinde ulimuonga nini? Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu mpaka akulinde kama mwaka kote kameisha aka siku 300 kama na uchafu zote zimeisha. Huyu Mungu ulimlipa nini mwe? Basi unasema tu hamna, ni neema yake tu. Sasa hiyo neema hiyo itusaidie sana, itusaidie sana sisi tuweze kuishi kwenye sheria za Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wamama na watumishi wa Bwana, niombe sana, niombe sana. Unapokaa unaishi, usijisahau tu. Yaani usiseme kwamba tunaishi leo na unapanga ya kesho na yenyewe. Hamna, unapoishi wewe jua tu nafasi pekee ya kutengeneza maisha yako ni leo hii. Sasa hivi. Yaani unapotoka tu hapa kaa unatafakari, kama una malakini lakini hebu achana nayo. Kwa sababu mtumishi wa Bwana Lobonga, mimi sidhani kama alikuwa anafikiria ndo safari. Lakini imetokea basi wamemuaisha wajanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tufike mahali wewe sema tu kwamba kilichomtokea ndugu yako pia na mimi kinaweza kanitokea. Na labda sio kwa njia hiyo, labda ni njia nyingine, ila jiulize, wewe na Mungu ukoje na Mungu? Wewe na Mungu umeyatengeneza kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kuosha hapa watu wa Mungu ni njia zetu, kwa sababu kila mtu atalipwa sawa na nini? Na matendo yake. Kuna watu fulani wanadanganywa mahali fulani eti mbinguni tunaenda kwa neema. Neema ya Biblia kwenye Petro imesema neema ya tukataza ubaya na tamaa za nini? Za kidunia. Kwa hiyo hiyo ndio neema ya kweli. Kwa hiyo neema ya kweli ni haya maneno tunakwambia mtu wa Mungu, ipo dhambi pale, ile ina hatari pale. Achana na hiyo kitu. Bwana asifiwe. Maisha bado unayaishi leo. Usitaki kuja kuokoka vizuri vizuri pale ushaona mambo yamebana, hamna. Hebu tuokoke tu sasa hivi, tutafute wokovu. Na wokovu sio Bwana asifiwe, wokovu sio kuvaa kitambaa. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio kuwa mama wa maombi, wokovu sio kuwa mtumishi. Wokovu ni pale ulikuwa unatenda nini na sasa unatenda nini. Huo ndio wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na wokovu ukiingia ndani yako utaanza kuona hata mwili wako unakuta kuna vitu vilikuwa vinakusumbua zamani vinaanza kukuacha. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakuudhi vinaanza kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wokovu wa leo ambao tumeaminishwa tu kuwa Methodist hapo ndio tayari unaenda mbinguni. Lakini hiyo sio kweli. Ukweli wa wokovu pitia kwenye Biblia. Kuna watu ambao sasa hivi unajitahidi kupita kwenye Biblia, unasema mimi inawezekana nafanana na ule mtu pale wa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu hakikisha unapita kwenye wokovu, unaangalia kwenye Biblia, unapiga hesabu siku 10 nyuma, unasema kwa kweli hapa sijamkosea mtu. Lakini kuna watu wengine hata tu sasa hivi tu hapa kuna mtu tayari umeshamwangalia vibaya. Na hapo unasema Yesu akija Atanipeleka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi la kwangu ni hilo. Ayubu anasema kwamba pasipo mwili wake ni nafsi yake ndio itamwona Mungu, lakini hiyo nafsi inalipwa sawa na matendo. Unatenda matendo gani? Unaishi maisha gani? Kifo mtu waga ajipangi, eti utakufa kwa staili gani? Kwa hiyo kinatokea tu wakati wowote, ndio hivyo unakwenda. Mtumishi wa Bwana hatunaye tena. Kwa hiyo inategemeana yeye alikuwa anajipangaje. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sisi tutabaki tunaima huku, Bwana mlaze mahali pema, wanaitaga wapi? Peponi. Bwana mlaze mahali pema peponi, Bwana fanya hivi, Bwana fanya vile. Hayo maneno hayo tunafarijiana tu sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mlaze mahali pema peponi. Hapa ni sisi kwa sisi tu. Unasema nikisema huyu mtu labda ndugu yake atanichukia. Ndio unalazimika tu kusema Bwana mlaze mahali pema peponi. Lakini ukweli ni kwamba mahali pema atakapolala ni haya matendo ambayo aliyatenda kwenye hii dunia. Mungu atamuuliza, mtu wa Mungu, nilikupa umri wa miaka mfano 30 na kitu, ulifanya nini? Bwana asifiwe. Ukijaribu kufurukuta wanakutolea mfano. Kuna kina Stefano walikuwa na miaka midogo sana. Waliishi maisha haya, waliishi maisha yale. Kwa hiyo hautakuwa na sababu yoyote mbele za Mungu. Ukitaka tu kusema, sema mimi sikuwa na muda. Unasema hapana, kuna yule kijana siku ile alikuja pale kuhubiri, ulimuonaje? Alikuwa na umri gani? Mbona alikuwa ni mdogo kuliko wewe? Ulikuwa unafanya nini? Kwa hiyo kwa sababu hiyo, mtu wa Mungu, saa ya wokovu ni sasa. Yesu asifiwe. Saa ya wokovu ni sasa. Unapokwenda nyumbani kwako, unapokuwa kwenye mazingira kama haya, kwenye matukio kama haya, hebu jiulize, imetokea kwake, yani ingekuwa kwangu ingekuwaje? Ila tu watu wa Mungu tunalipwa sawa na matendo yetu, na matendo ambayo Mungu alikusudia sisi tuyaishi. Nisomee hapo kwa kumaliza, wakati nakwenda kumaliza. Efeso 2:10. Dada uko tayari wewe kusoma sana? Naona uko faster sana kwa kutafuta andiko. Waefeso sura yake ya pili mstari wa 10. Wai baba kama uko tayari, yeyote aliye tayari awe. Anasemaje? Kwa hiyo nataka
Waefeso ndio.
2:10 dada.
Tunasoma katika kitabu cha Waefeso 2:10.
Anasemaje?
Anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Ndio. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema kwa kuwa sisi tu kazi yake tuliumbwa kwa Kristo ili tuweze kutenda matendo mangapi? Matendo gani? Mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Matendo gani? Mema. Muulize mwenzako anatenda matendo gani? Muangalie tu sura yake tu, sura yake. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutende matendo, na matendo mema ni matendo gani? Ni matendo ambayo yanaleta faida kwako na kwa mtu mwingine, wakati dhambi ni kitu ambacho kinaleta hasara kwako na kwa mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tukae tukiishi tukijua sisi tumeletwa hapa duniani ili tutende wema tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ishi leo, anzia leo hii ujue tu kwamba Biblia inatuambia tutende wema tu. Kwa hiyo ukifika nyumbani ukikuta katoto kofi unasema lakini hili ni jema ama ni baya? Ukimtia mume wako kwa child support unasema hili ni jema ama ni baya? Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnacheka? Ama kuna watu wametiana child support humu ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Ibajele nilo.
Wakosaji.
Kwa hiyo vitu vingine tu jifundishe. Ukiona mume anakusumbua sana, unasema mtu wa Mungu, mimi sikutii popote ila nakomana kazi. Unajua mwanadamu alipoumbwa? Mwanadamu alipoumbwa kuambia tu uende ufunge. Kaa kwenye shamba, ilime na kufanya nini? Na kuitunza.
Na kuitunza.
Kwa hiyo piga tu kazi, pata pesa weka mfukoni, atajijua yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Matendo mema, wema ni kitu ambacho kinaleta faida kwako na kwa mwingine. Kwa hiyo ishi kwa ajili ya hayo. Ila tujue tu kwamba wote uelekeo wetu kabisa ni kufa. Sasa swali la kujiuliza huko utakapofika mwisho. Ninaposema kufa nazungumzia kwa habari ya mwili. Sasa utakapofika mwisho utakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amina.
Maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, na akiamua akate kapumzi leo, maana sisi wote hapa kakiburi ketu tu ni kapumzi.
Nikazawe.
Kapumzi aka tu. Aka kakiondoka aka. Basi ndio hivyo. Jina tayari limebadilika, unakuta unaitwa marehemu mahali fulani. Sasa unapoitwa marehemu, sisi huku ambao tumeokoka tunasubutu kuangalia, sema huyu mtu amelala ama amekufa. Wakati mwingine mimi ndo maana nikienda kwenye maiti waga naikazia macho hivi, nasema huyu amekufa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alibariki neno lake hilo, lakini Mungu atusaidie pia tuweze kuishi kwa kutenda wema. Na hiyo ndio ilikuwa somo ya leo. Amen.